Karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Nakuletea mada inayosema wanawake wanaojifelisha bila kujijua, dawa yao sasa imepatikana. Well, hii ni shuhuda kutoka kwa mama ambaye nimemtumia video clips jana, leo kaniletea ushuhuda. Ni meseji ndefu kidogo, lakini itakusaidia kuelewa. Na huu ndio utangulizi wake. Ni kwamba huyu mama yuko ndani ya ndoa miaka 8. Mwanaume kaanza kuchepuka, amechepuka, amechepuka mpaka amefikia mahali mapabaya sana. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa mtu anayemwamini kweli kweli, hakuna ambalo haliwezekani. Na namshukuru kwamba Mungu amenitumia kumsaidia huyu mama kuona kwamba inawezekana kabisa kupendwa na mwanaume kwa kiwango cha juu zaidi. Sasa sio kitu rahisi kumfanya mtu ambaye tayari alikuwa ameshaanza kukuchukia aanze akupende upya, sio kitu rahisi. Naomba usikilize message hii. Dokta, naomba msaada wako. Mimi niko ndani ya ndoa miaka 8. Mwanzoni tulikuwa vizuri sana, tena mno. Hatukuwahi fichana kitu chochote kile, japo kuna changamoto ambazo tulikutana nazo, lakini mume wangu alionyesha kunipenda tu. Miaka 4 iliyopita ya ndoa yetu alisafiri kikazi kwa muda wa miezi 3, na aliporudi akabadilika wazi wazi na mapenzi yakaisha. Kweli sikuzoea hali hiyo na ilinitesa sana. Siku nagundua ana mchepuko, niliumia sana, wala sikulala siku hiyo kabisa. Nilimfumania akiongea na huo mchepuko wake na hakujua kwamba mimi nipo, maana toka amerudi safari hiyo ya kikazi miezi 3 ambayo alisafiri na watu wa kazini kwake, kila siku ilikuwa ni kugombana tu, tukawa hatuongeleshani. Lakini huyo dada ambaye ni mchepuko anaongea naye hata mara 10 kwa siku. Nikimuuliza tu juu ya huyo dada anasema wala hana mapenzi na huyo dada yoyote yale. Lakini siku nyingine nikafumania message, nilipomuuliza akasema ni mtoto wa dada. Nikamwambia, jamani, hakuna mtoto wa dada ambaye anaweza kukuita wewe mume wake. Dokta, hali ikawa mbaya sana. Nikawa natolewa maneno mabaya hata mbele ya ndugu zangu na ndugu zake ambao naishi nao hapa. Dharau zikazidi mno. Kuna muda anasema, ananiambia mimi, yani nikirudi kutoka kazini nisikukute hapa, urudi kwenu. Lakini sijawahi kuondoka hata mara moja. Tulikuwa tuko katika ujenzi wa nyumba, nikaona message za mchepuko wake eti wanifanyie visa hadi nikimbie. Bahati nzuri Mungu amenipa uwezo wa kuota mambo ya kweli yanayokuja. Hayo yote nilionyeshwa kwenye ndoto hiyo. Kwa hivyo basi nikajipanga kiroho, nimeokoka. Niliingia kwenye maombi sana na ugomvi kati yetu ukaongezeka ukubwa zaidi baada ya mimi kuingia kwenye maombi. Nikiomba unyumba sipewi. Anarudi toka kazini, unampokea vizuri kwa kumkumbatia, unasukumwa huko. Nilipanga niondoke dokta, mambo yalikuwa yamefikia mahali pabaya sana. Nikaishi maisha mengine kabisa, lakini Mungu alinikataza kabisa. Ndugu zake na mama yake walishaanza kunichukia. Niligundua kuwa ana wanawake 4 tofauti. Nilimwambia sikutegemea angeweza kuwa na utitiri wa michepuko. Nilishangaa dokta, aliniomba msamaha kwa kulia machozi. Sasa juzi nikakuona dokta YouTube, Nikaanza kukusikiliza, nikasikiliza kama video au mada 4 hivi tofauti, ndo nikakutafuta, ukanitumia video zile 45, 48 na jarida la kumfanya mume awe mpole kama bata. Dokta, jana ndo nikafanyia kazi baadhi ya mafundisho yako kwenye zile video, ndo nikaona historia mpya inaanza kwa mume wangu kunibusu na kunikumbatia kwa mara ya kwanza. Tunafanya mapenzi zaidi ya saa moja. Dokta aliuachia mwili wake wote, mimi nikautawala mwili wake kikamilifu, yaani namchezea IC. Akaanza kupiga makelele, nikazania mume wangu anakufa, sio kwa kulia kule. Dokta, nilimwagiwa mabusu kama yote. Nashukuru sana, japo sikufanya mambo yote kwa kuwa mimi sasa hivi ni mjamzito, ila hata mimi nilienjoy sana. Nilishangaa sana mume wangu kusema nakupenda baby, mke wangu tulia, wewe ndio wewe. Dokta, kwa kweli kumbe tunafeli wenyewe na kuwasukuma waume zetu kwenye michepuko. Sasa kuna mambo mengi ambayo nayazungumza hapa na video zaidi ya 2500 kwenye hii channel. Toka 2006 nimeanza kuweka video hapa mpaka leo 2024. Kwa hiyo na video zaidi ya 2500 kwenye hii channel. Kuna mambo mengi ambayo naongea, nagusa kona mbalimbali, lakini leo nimepewa lift na dada mmoja ambaye tunaishi jirani lakini kwa mbali kidogo. Mimi kwa sababu nyumba yake iko chini, mimi niko gorofani kidogo, namwangalia kwa chini. Kwa hiyo tulikuwa tuna mazoea naye. Sasa leo nimekutana mahali fulani, akanipa lift kwenye gari yake, akasema nakufananisha na mtu ambaye nimekutana naye da. Nikamwambia hapana, huenda umenikuta YouTube, mimi sijawahi kuishi da. Sawa, nakaa siku wiki moja, wiki mbili, lakini sijawahi kuishi da. Akasema akacheka, akaanza kunimwagia yaliyo moyoni mwake. Anyway, ninachotaka kuzungumza ni hivi. Ninachotaka kuzungumza ni hivi, ni kwamba akaniuliza swali ambalo nilipasa nile. Akaniuliza hivi, haya ulianzaje hii kazi? Ile dada, huyo dada nilikutana naye leo. Alianzaje hizi? Nikamwambia nilisoma kitabu kimoja. Haya mambo ya saikolojia nayafahamu, mambo ya mahusiano nayafahamu, lakini nikasoma kitabu kimoja kinachosema kwamba how to make your marriage affair proof, jinsi gani ya kufanya ndoa yako isiyo na mchepuko kabisa. Kama hivi kuna mahitaji matano ya mwanaume muhimu na kuna mahitaji matano ya mwanamke muhimu. Katika hitaji la kwanza kubwa la mwanaume ni tendo la ndoa, wakati la mwanamke, hitaji kubwa la mwanamke ni wanaita emotional satisfaction, yani affection. Affection yani ni yale mwanaume kukusafia, kukupenda, kuongea na wewe vizuri, kuwa na muda na wewe, inaitwa affection. Sasa ni pana kidogo, lakini mwavuli unaobeba hayo yote neno affection. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mwanaume anakihitaji ni sexual fulfillment, yani kuridhika katika tendo la ndoa. Kwa sababu mwanaume ameumbwa na kichocheo kinacholeta hamu ya tendo la ndoa mara 16 kumzidi mwanamke. Na ni njia nzuri zaidi na ya haraka kumuondolea mwanaume stress. Sasa wanawake wengi hilo hawalijui. Na kwa sababu hawalijui linawaletea shida. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Sasa basi, kwa nini huyu mwanamke haya mafundisho ndoa ya miaka 8 ameyapata jana, kafanyia kazi jana hiyo hiyo na ameanza kuona tofauti? Imagine asingekutana na video ambazo nimemtumia 48 pamoja na jarida. Imagine hii ndoa kweli ingefika mbali. Kwa hiyo Mungu wake anayemuomba, na huyu sio wa kwanza ambaye Mungu amemwelekeza kwangu. Sio wa kwanza, sio wa kwanza. Mwingine kutokea Kenya. Sawa, kafunga siku 7. Ambia Mungu, siku hizi 7 hii ndoa ya miaka sijui 10 na ngapi navunja. Siku hizi 7 nafunga, sitakula siku nzima, nitakula tu usiku. Siku 7 hizi hujanipa jibu, Mungu navunja hii ndoa. Siku ya 5 akakutana na mimi, ndoa inabadilika mpaka mwanaume anaomba likizo ili amfaidi mke wake. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni hivi. Usipojua kwamba hili ni hitaji la muhimu sana kwa mwanaume, sio kwamba ukilitimiza hili kila kitu yanakuwa swali. Kuna maeneo mengine vile vile nimesema yako mahitaji matano. Sawa, hilo ni moja katika matano, lakini ni kubwa kuliko yote yanayofuatia manne.
Unaona? Kwa hiyo ni jambo la msingi, na jambo la msingi ufahamu kwamba usipolifanyia kazi lile kubwa, haya mengine yote ukiyafanyia kazi hayaonekani, kwa sababu hili ndio baba lao. Hili ndio kubwa lao la tendo la ndoa, ndio kubwa lao. Sasa utashangaa anakuchukia kwa sababu gani? Amekutana na mwanamke mwingine ambaye anamuona ni bora kuliko wewe, kwa hiyo anakuletea wewe visa ili uachane na wewe. Sasa huyu dada kwa kuwa ameokoka, Mungu alimpa kipaji cha kuona. Mungu amempa kipaji cha kumletea ujumbe. Anataka kutoka, anaambiwa kabisa ukiondoka, nikitoka kazini nikute umeondoka, nikute nisikukute hapa. Lakini kwa sababu ana roho wa Mungu, Mungu anamwambia hivi, usiondoke. Usiondoke. Nitamshughulikia mume wako, lakini kwa staili tofauti na yule ambaye unanijua wewe. Kwa unaweza kuona jinsi gani sasa mwanamume anashangaa kwa mara ya kwanza anapata utamu ambao hajakutana nao kwa mwanamke mwingine yote yule. Anafanyiwa mambo ambayo hajawahi kukutana nayo mwanamke mwingine yote yule. Sasa mwanamke ni mjamzito. Angejifungua ndio michepuko utitiri ongezeka. Kwa sababu wengine unapokuwa unajifungua unakuwa busy na mtoto, mara nyingine vile uke unatanuka, mwanaume hapati msuguano wa kutosha. Asipopata msuguano wa kutosha hapati raha ya kutosha, maana anakuona wewe mzigo, unaboa. Sasa utabakia kulalamika tu, utaenda kwa mapadre, utaenda kwa wachungaji, utasema, lakini hujagusa mzizi wa tatizo. Dada mmoja kutoka Zanzibar ananiambia, dokta, mimi ni mke watatu kwa huyu mwanamke. Anasema ni mke watatu. Anaoa, anaacha, anaoa, anaacha. Mimi ni mke watatu. Sasa mume wangu amesafiri miezi miwili. Nataka akirudi anikute mimi wa tofauti, niko chizi. Aliona kama vile nimemchiti. Niona elimu mpya. Kamtumia hizo video. Mwanaume karudi. Mwanaume anashangaa. Hivi kwa nini ulikuwa unasababisha mimi na chepuka chepuka ovyo ovyo? Hivi kwa nini mpaka naichafua mtaani? Jamani, dunia hii bwana. Kwa hiyo nachokwambia ni hivi, nakwambia hivi. Mwanaume ana maeneo 14 yenye miisho mingi ya mishipa fahamu, na kila eneo lina ufundi wake. Kwa hiyo ukiwa unajua 4 katika 14, maanake huyu mwanaume atakuwa anajua unaanzia wapi, unaishia wapi, ameshakariri, unamboa. Lakini ukiwa una vitu tofauti vya kumchanganyia changanyia, cha kumchanganyia changanyia, ataishiwa akili. Kila siku anakuona mpya, kila siku anakuona wa tofauti, na ndivyo inavyotakiwa. Mpaka huyu mwanamke anasema kwamba tunafeli sisi wenyewe na kuwasukumia wanaume kwenye michepuko, kwa sababu anahangaika, hapati utamu katika ulimwengu huu ambapo mwanaume uliye naye aishatembea na wanawake 6 kabla yako wewe. Kwa nini asilinganishe utamu wako, ladha ya utamu wako? Kwa nini asilinganishe? Na shetani yuko kazini vile vile. Haijalishi umeokoka hujaokoka. Biblia inasema kwamba pasipo maarifa watu wanaangamia, haitabadilika. Kubomoa ni rahisi, lakini kujenga kunahitaji ufundi. Ndio hizo video ambazo yule dada nimempatia. Siku hii moja tukalifanyia kazi, anaona mabadiliko. Ni wangapi ambao wameshindwa kuleta ladha tofauti ya tendo la ndoa, alafu wanapata shida? Kwa hiyo na video 48 na jarida la jinsi ya kumfanya mwanaume awe mpole kama bata. Kama unahitaji utalipia shilingi 10,000 na kutumia kwa njia ya email. Usiseme sina email kama uko WhatsApp. Nimewaelekeza watu wengi sana. Ingia Play Store. Ingia Play Store. Pale juu kabisa kuna mduara. Una picha au una herufi. Ukibofya pale hapa katikati inatokea email uliofungulia WhatsApp. Niandikie kama ilivyo, usiache kitu, usiache nafasi. Nitumie kwenye namba ifuatayo: 0754 03 99 94. Narudia tena, nitaandika hapo chini: 0754 03 99 94. Utalipa shilingi 10,000, utanipa email yako na kutumia hizo video. Anwani ya Gmail. iClouds haifanyi kazi, haina mitambo ya kuzungusha video. Mungu akubariki, asante kwa kuangalia channel hii. Kama unaangalia kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili na kuweka subscribe pale ili uweze kuwa mwanachama. Kwa video nyingine, pata taarifa mapema sana. Bye bye.